Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends. E bwana, nikukaribishe tu wewe ambaye kama ndo umeanza kufuatilia update zetu katika chaneli yetu pendwa hii hapa, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, hapa ni sehemu pekee, ni sehemu salama kabisa kuweza kupata update za mastaa wote wa Afrika, lakini pia bila kusahau mastaa wote wa duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wetu, siku zote tunafahamu kabisa kulikuwa ama kuna siri kubwa sana ambayo ipo kati ya Mama Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, ambapo tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch alikuwa baby mama wa mtoto wa Mama Diamond Platnumz, ambaye Mama Diamond Platnumz mtoto wake wa kipekee wa kiume kabisa ni Diamond Platnumz, ambaye mtoto huyo hapo tunaona kabisa ameendelea kufanya vitu vikubwa sana sana katika industry ya music, lakini pia akiweza kutoka na wanawake wa tofauti tofauti. Tuliona alianza kutoka na Wema Isaac Sepetu, lakini baadaye akaja kutoka na Zari the Boss Lady, baadaye akaja kutoka na Hamisa Mobetto, baadaye akaja kutoka na Tanasha Donna Oketch. So bana, kunasemekana kwamba kuna siri kubwa sana kati ya Mama Diamond lakini pia na Tanasha Donna Oketch. Siri yenyewe inasemekana kwamba Mama Diamond na Tanasha Donna Oketch walikuwa kati ya watu ambao wao kama wao wakiwa wanaelewana sana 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 katika hali ile ambayo walivyokuwa pale Madale, kwa sababu ikumbukwe tu kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa anaishi na Mama Diamond pale Madale, na ndipo ambapo sekeseke lote mpaka kufikia kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz lilitokea pale pale Madale. So lazima ufahamu kabisa Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao unaambiwa kwamba wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch, na pia ni watu ambao wamekuwa wakiwa na maamuzi pale kwa upande wa nyumbani pale kwa Diamond Platnumz, na ndio maana hata katika nyimbo ya Diamond Platnumz Baila alisema kwamba pale Madale ni kwa mama yake, kwa hiyo usiwaze Madale. Alisema kwamba ukijua nakupenda sana, lakini tu usiwaze Madale kwa sababu ile nyumba ni ya mama. Kwa hiyo aliweza kuimba vitu kama hivyo hapo, lakini nyimbo hiyo hapo hajaweza kumwimbia Tanasha Donna Oketch, aliweza kumwimbia Zari the Boss Lady kwamba Zari asiwaze Madale kwa sababu ile nyumba ya pale ni ya mama. Kitu hicho hapo bwana kimeweza kuleta vitu tofauti tofauti kutokana kwamba watu wengi walikuwa wanaamini kabisa Bi Sandra ama mama yake Diamond Platnumz ni mtu ambaye alisababisha Tanasha Donna Oketch kuweza kutoka katika maisha ya Tanasha Donna Oketch, lakini kwa sasa hivi hali inaonekana kuwa tofauti, kwamba Bi Sandra sio mtu ambaye aliweza kufanya Tanasha Donna Oketch aweze kutoka katika mikono ya Diamond Platnumz, bali ilikuwa kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu wengi wakijiuliza kwamba inakuwa kuwa vipi mtu awe na mahusiano na Diamond Platnumz halafu useme eti ameondoka kwa sababu ya mama yake au kwa sababu ya familia ya Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo kimekuwa kikiwachanganya watu wengi, lakini watu wengi wakiamini kwamba kutokana na tabia za mama Diamond Platnumz, kwa sababu mama Diamond Platnumz ni kauzu sana, na tunaona kabisa kuna wakati ilisemekana kwamba alishawahi kumpiga hata vibao Hamisa Mobetto pindi alipokuwa pale Madale. Kwa hiyo kitu chochote kinaweza kuwa sawa kabisa kutokana na tabia ile ya Mama Diamond Platnumz kuwa na hasira za karibu, lakini pia kutovumilia ujinga wowote ambao utokee katika nyumba ile pale ya Madale. Kwa hiyo kitu hicho hapo kimekuwa kitu ambacho kusema za ukweli kikiwa cha tofauti, lakini pia kikionekana kwamba inawezekana ni kweli kabisa kiliweza kutokea na kiliweza kufanyika. So bana, Kutokana na swala hilo hapo, Diamond Platnumz hatakiwi kulaumiwa sana kwa sababu kumekuwa na mambo mengi sana yakiendelea. Kwa sasa hivi tunaona kama vile mpira ukiwa umemgeukia Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu tunaonekana kama sasa hivi mama Diamond Platnumz akionekana ni mwema sana kwa Tanasha Donna Oketch na hajawahi kufanya kitu chochote kibaya kwa Tanasha Donna Oketch, bali yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch inasemekana kwamba aliona tabia za Diamond Platnumz zenyewe tu zikiwa ambazo ni za hovyo, hivyo akaamua yeye kama yeye aamue kumove on na maisha yake Tanasha Donna Oketch. Kitu hicho hapo ndicho ambacho kina ukweli kidogo ambao unaweza kuona kwamba Tanasha Donna Oketch mtu ambaye anaweza akafanya aondoke pale ni Diamond Platnumz, lakini si mtu mwingine, kwa sababu tunajua kabisa Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaweza akatoa go ahead kwamba msichana huyu hapa namtaka, msichana huyu hapa simtaki, kwa sababu tunajua kabisa siku zote Diamond Platnumz ni mtu ambaye yeye kama yeye ndo humleta msichana yoyote pale ndani, lakini at the end of the day yeye kama yeye ndo mwenye maamuzi ya kuweza kumfukuza msichana yoyote. Tuliona pia kwa Zari the Boss Lady, watu wengi wakiamini kabisa alivumilia vitu vingi sana ambavyo aliweza kufanyiwa pale ndani, lakini at the end of the day tuliona Zari the Boss Lady aliweza kumshutumu Diamond moja kwa moja direct kwamba ni yeye wala si mama Diamond wala si Esma wala si nani. Kwa hiyo at the end of the day hapa hapo unaweza kupata picha kwamba Diamond kama Diamond siku zote msala wa kufanya wanawake waondoke wala haumhusu familia yoyote, bali yeye kama yeye ndiyo chanzo kikubwa kinachosababisha wanawake wake ama baby mamas wake waweze kumove on kwa sababu ya tabia ambayo yeye anayo Diamond Platnumz. Watu wengi wakiamini kabisa Diamond Platnumz kama angeweza kweli kutulia katika mahusiano yake au angeweza kutulia katika mapenzi yake, basi kitu hiko hapo kingeweza kumsaidia sana na kingeweza kumbadilisha sana katika mahusiano yake. Lakini Diamond Platnumz kuonekana bado ana tamaa na kupenda bado wasichana tofauti tofauti, kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamshindwa mpaka kuweza kukaa na baby mamas wake. Lakini Diamond pia aliweza kufunguka kwamba yeye hajaweza kufumaniwa na Tanasha Donna Oketch, bali tu kuna mambo aliweza kutokea ambayo yapo nje ya uwezo wake, ndio maana Tanasha Donna Oketch wakaweza kuseparate. So kitu hiko hapo bana kimekuwa bado na ukinzani, kimekuwa na maswali mengi sana, watu wengi wakiwa na upande mbili, wengine wakisema Diamond Platnumz ndio aliosababisha Tanasha Donna Oketch aondoke, lakini wengine wakisema Mama Diamond Platnumz ndio aliosababisha aondoke. Lakini kama sasa hivi Mama Diamond Platnumz kama kuonekana kama vile anakwepesha na kuonekana kama yeye hajahusika na chochote kuondoka Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo bana bado kinaendelea kuleta vitu vingi sana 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 sana, na kila mmoja akiongea yake, lakini unachotaka kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kutoa maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.